Yes, bwana, bado ni mwendelezo wa mazungumzo BWW TV live kutokea kanisa la KKKT Lutheran maamini Mbeya Tanzania. Hapa ni Forest mpya. Hii ni mpya ya zamani, mkurugenzi?
Hii huku tunaitwa Forest mpya.
Forest mpya.
Yeah.
Oh yes. Tumekuja tumeona kuna watu wengi, tumeongea na baadhi ya viongozi pia wametuambia ambacho nyinyi mnakifanya, lakini moja kati ya matamanio makubwa ni kujua vile ambavyo vijana mliamua kufanya kitu gani, kujiorganize kwa pamoja, ilikuwaje mwanzo? Unajua ni ugumu sana, wewe una idea zako, huyu ana idea zake, ratiba ziko tofauti tofauti pia. Tuambie majina yako pia, baada ya hapo niambie ilikuwaje kujiorganize pamoja mkapata crew nzima.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Joram Ambwene Kiando, na tukizungumzia organization sisi kama team KVF Spiritual Choir ni kama tunavyoongelea zile mbio za mwenge.
Okay. Ndio. Okay.
Kuna waanzilishi ambao walikuwa wameshaanza huko nyuma ambao walifikia kwa sehemu yao, waliukimbiza mwenge na wakaenda, wengine wakaoa, wengine wakaolewa, wakaufikisha mahali fulani, na sisi wengine tulikuja katikati.
Oh yes.
I mean, kuna wengine tumekuja kuanzia 2018 na kuendelea. Baada ya hapo na sisi tukakibeba kile kijiti.
Okay.
Tulikuwa ni vijana, lakini mara nyingi ni vijana ambao tunakuwa tuko vyuoni, tuko vyuo vya jirani hapa, ni Waluteri, tumeokoka na tunampenda Yesu.
Okay.
Kwa huko tulikotoka tulikuwa tunafanya kwenye kwaya mbalimbali, lakini baada ya kufika hapa tukakuta kuna wenzetu na wanasema kipenda roho hula nyama mbichi.
Oh yes.
Kwa hiyo tukafika tukakutana na kitu ambacho kinakuvutia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kuichagua kwaya kama kwaya sometime inakuwaga ni purposely.
Okay.
Mungu mwenyewe anaweza akakuongoza. Nikashangaa tu ni kwaya yenyewe mpaka tumekutana nayo ikanivutia. Tulikuwa watatu, mimi na ndugu zangu, wengine wametoka kimasomo kidogo. Ndio hivyo nadhani ambavyo kijiti tulikipokea na bado tunaendelea kusonga nacho na tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipo pia.
Okay, sawa. Kwa asilimia kubwa kwenye jamii, kwenye jumuiya sehemu nyingi vijana wanakuwa namba kubwa zaidi, lakini wanasema kwenye maendeleo jamii na serikali inategemea zaidi vijana. Nyinyi kama vijana, kama kwaya, kanisa linawategemea kiasi gani? Lipi jukumu lenu kanisani?
Kuna kanisa letu sisi lina idara mbalimbali. Kuna idara ya vijana.
Okay.
Kuna idara ya vijana ambayo pia majukumu yake inajitegemea, yani ni portion yao. Lakini pia sisi kama KVF Choir sio tu kwaya ya mtu binafsi, wala sio kwamba tunakuwa tuna management yetu, tuna portion yetu, hapana.
Okay.
Sisi pia ni washirika wa kanisa hili na ni waumini kama waumini wengine, lakini ni wahudumu pia. Tuna hudumu kwa njia ya uimbaji, ni kama hivyo.
Yes, nice, nzuri.
Kwaya ni pia, kwaya ni team pia.
Okay.
Kwa hiyo sisi ukiongelea kwenye kanisa kama kanisa, jukumu letu kubwa ambalo huwa tunakuwa nalo hapa kanisani ni sisi kufanya kile ambacho Mungu ametupa.
Okay.
Unaona, yani ni task fulani ambayo Mungu ametupa, kwa hiyo kuitimiza kile ambacho ametupatia sisi tufanye, hilo ni jukumu letu kubwa.
Okay.
Amen.
Okay, sawa. Cha mwisho ambacho ungependa kushare na watu saizi kupitia BWW TV wanakuangalia right now, nini ambacho ungependa kushare cha mwisho?
Yes. Yeah. Wapenzi watazamaji, God is real. God is real. Ndio kitu nachoweza nikawaambia, God is real. Mungu yupo kweli na anaishi. Sisi hapa tunaofanya sio kwamba tunafanya kazi kwamba tunatumika sisi kama sisi. Huenda alihitajika mtu fulani ambaye jasiri, alihitajika mtu ambaye anaweza akafikisha ujumbe kwenye jamii kwa njia ya neno la Mungu. Lakini mpaka tukawa selected inamaanisha kwamba Mungu alituona katika wengi. Amen. Kwa hiyo huwa napenda sana kila mtu ajue ya kwamba naye ana portion yake kwenye hii dunia ambayo Mungu amekuumba. Yaani na wewe una portion yako. Sasa sisi wote inabidi tutangaze ile kweli ya Kristo. Kwa hiyo katika ile kweli ya Kristo, sisi kama vijana kwenye jamii au kwa watu wanaotuzunguka tunatumika pia kama barua. Unaona? Kwa hiyo kwa hichi tunachokifanya, mnatusikiliza, mnasikiza zile jumbe zetu, nadhani ndio kile ambacho Mungu ametuagiza kuja kusema na nyinyi. Kwa hiyo huenda mtu mwingine kikamfacilitate ya kuinuka pale alipo, naye akalilizi kile kitu ambacho naye Mungu amemwachilia kwake.
Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi nashukuru sana baba.
Asante sana.
Nikuache uendelee na mazoezi.
Asante sana kaka. Amina.
Bwana sawa, God is real, Mungu yupo na Mungu anaishi pia. Hii ni moja kati ya ujumbe ambao ametuachia mtumishi wa Mungu. Mungu yupo na anaishi, chukue hiyo, kaa nayo. Mimi ni Kifaru Mnyama, BWW TV Empire. Amen.